Sasa tunasema wewe ni Ebeneza, umeponya kanisa lako, umeponya na watumishi, na hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Haleluya, tuwai, tutembee kidogo haraka. Niache Yesu niende kwa nani? Unatembea juu kidogo alafu tutembee kwa mwendo haraka kidogo. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu, wala hakuna wa kuzuia. Haleluya. Amen, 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 amen. Sasa kwa sababu sisi tumeshapokelewa, naomba tu mgeni mwalikwa, hawa watu leo wana furaha sana. Na sisi kanisa hili la TAG Makambako mjini, hii siku tunaona kama tumemaliza, ila naomba kwanza utupe kibali utufungulie. Unaweza ukasema Bwana, nimefunga hapa, hatutaki kuendelea. Sisi kwa kweli tunaweza tukaondoka, lakini kwa neno lako tu ukitupa idhini kwamba nimefungua, tutaongea na wengine yaliyo moyoni. Karibu.
Inua mikono yako, mpe Yesu makofi ya kutosha. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Unarudi kwa kucheza, kwa kucheza.
Risala kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi msaidizi Patrick Simon Luwago, tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Mpendwa mchungaji wetu kiongozi msaidizi, mpendwa mchungaji wetu na mgeni wetu mwalikwa, mhubiri wa semina ya leo, mchungaji wetu msaidizi, shemasi mkuu, mashemasi wote, viongozi wa idara pamoja na washirika wote, tunawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Uongozi wa baraza la wazee wa kanisa unayo furaha kubwa kuwakaribisha katika kilele cha siku hii maalum kwetu ya kuwaombea na kuwapongeza wachungaji wetu kama inavyoanishwa katika kalenda yetu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God nchi nzima. Ifuatayo ni risala fupi kwa mchungaji wetu kiongozi msaidizi kama vile ifuatavyo. Utangulizi. Tunapenda kutanguliza shukrani zetu za dhati mbele za Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa neema na rehema zake nyingi ametuwezesha kufikia siku hii ya leo ambayo ndiyo kilele cha wiki la kuwapongeza wachungaji. Kiini. Mpendwa mchungaji wetu kiongozi msaidizi, kama inavyoonyesha katika kalenda yetu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, leo ni kilele cha sikukuu ya kuwaombea na kuwapongeza wachungaji, na kama ambavyo kalenda isemavyo, nasi pia baraza la wazee pamoja na washirika kwa sauti moja tunayo mengi ya kusema ya pongezi zetu kwako. Kwa uchache kati ya hayo mengi ni kama vile ifuatavyo. Namba 1, mafundisho yako mazuri kwetu. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali ambayo Bwana Yesu kwa kupitia Roho wake Mtakatifu amekupa kwa ajili yetu. Nasi kupitia masomo hayo tumejifunza mambo mengi yaliyofanya kuwa thabiti na kutujenga katika mapenzi ya Mungu na kuendelea kuwa hodari na kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Namba 2, semina mbalimbali. Mpendwa mchungaji wetu kiongozi msaidizi, tunapenda kukupongeza kwa kutuandalia semina mbalimbali ambazo zimefanywa na wageni toka sehemu mbalimbali waliokuja kutuhudumia kwa mafundisho mazuri. Namba 3, shughuli za maendeleo ya kanisa. Mpendwa mchungaji wetu kiongozi msaidizi, tunapenda kumshukuru Mungu sana na usimamizi wa shughuli za maendeleo zinazofanyika hapa kanisani kwetu. Miongoni mwa hizo ni pamoja na A, ujenzi wa jengo zuri la kisasa la ghorofa 2. Umekuwa mstari wa mbele katika ukamilishwaji wa jengo hilo tangu ulipopata maono hayo mpaka kufikia hatua hii tuliyonayo leo. Kimsingi jengo hili limetupa madarasa kwa watoto wetu chipukizi, vipindi vya idara na mazoezi kwa kwaya mbalimbali. B, ya kisasa. Kwa muda mrefu hatukuwa na dari kiasi kilichokupelekea kukosa kusikika vizuri kwa vyombo vya muziki na sauti, lakini Mungu akubariki kwa maono ya kuweka dari ambayo imepelekea kuwa na usikiaji mzuri wa vyombo hasa wakati wa mahubiri na hata uimbaji. C, uimarishwaji wa mfumo wa umeme. Pia tunashukuru Mungu kwa kututumia katika suala zima linalohusiana na umeme. Tunayo majenereta mazuri ya kisasa ambayo yanatusaidia hasa wakati umeme unapokatika. Namba 4, kushiriki kikamilifu katika kanisa na ratiba za kalenda ya kanisa kitaifa. Mpendwa mchungaji wetu kiongozi msaidizi, tunakupongeza kwa kutoa fursa ya kanisa kushiriki matukio yaliyoainishwa katika kalenda yetu ya Tanzania Assemblies of God. Miongoni mwa matukio hayo ni pamoja na sikukuu ya idara zote kama vile WWK, CMF, idara ya watoto, Mpendwa mchungaji kiongozi msaidizi, tuna kila sababu ya kukupongeza kwa maongozi yako mazuri kwetu sisi kwa ujumla kama kanisa na hata kwa mtu mmoja mmoja, sio tu kwa mahubiri na mafundisho, bali pia kwa kupitia maombi, maelekezo, maonyo na makemeo kila inapobidi kufanya hivyo. Shukrani ni shukrani zetu mbele za Bwana kwa ajili ya matendo yake makuu, kwa ajili ya kutupatia mama mchungaji mzuri ambaye amekuwa bega kwa bega na kanisa la Mungu katika mambo yote. Pia kanisa linaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya uponyaji wake, kwa ajili yake na uzima wa mama mchungaji wetu. Hitimisho. Kwa ujumla umefanya mengi kwa ajili ya kanisa la mahali pamoja hapa TAG Makambako mjini. Nasi kanisa kwa ujumla tunaendelea kukuunga mkono juhudi zako, maono yako, ufunuo na kila atakachokupa Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Makambako mjini. Kwa kumalizia, tunaomba upokee zawadi yetu ndogo kama sehemu ya ishara ya upendo wetu kwako.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi wangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi wangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi wangu. Asante Yesu, asante Yesu,
Kanisa tunaweza tukasimama wakati tunatoa zawadi kwa niaba ya kanisa zima.
asante kwa uzima, asante kwa upendo, asante Bwana Yesu, asante Mwokozi wangu.
Unaweza ukasimama juu, hiyo ikiwa ni ishara kwamba zawadi yako
Asante Yesu.
imefika. Hapo ukiwa na kitambaa unaweza ukapeperusha,
Asante kwa uzima. Haleluya.
unaweza ukapeperusha kitambaa chako namna hii.
Jamani, kwa Yesu kuna raha. Kama unaweza kupiga kigelegele, piga twende.
Yes.
Twende kinanda, twende. Muziki kwa Yesu huo.
Hey.
Kama si wewe Yesu, ningekuwaje? Kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi? Kama si wewe Yesu, ningekuwaje? Kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi?
Haleluya.
Ile 9:31 unasema kanisa lilipata nini? Na kanisa likapata? Sisi tulivyokuja hapa tukakujua kwa mchungaji wetu, kanisa likapata?
Mzuri, lakini nakumbuka makanisa aliyochunga.
Wewe hata tu
Boma la Ng'ombe,
Boma la ng'ombe umepata,
Ipogoro,
Ipogoro umepata, Makambako kesho yupo.
Makambako.
Haya miaka.
Kanisa la Boma la Ng'ombe amekaa miaka 10. Kanisa la pili TAG Ipogoro amekaa miaka 8. Kanisa la tatu hapa Makambako miaka 20.
Haya, kesho hapa sio miaka 20. Ndio chukue 5,000 umejitahidi. Kwa nini hujajenga na praise mpaka leo? Na sauti unayo. Itabidi tukutafute. Jamani, kipindi changu kimeishia hapo, naweza kumshangilia Bwana kwa makofi mengi.
Nitoe tu taratibu dakika 2, halafu twende kwenye kiini cha jambo. Hayo mambo mengine ya kuimba na nini yalikuwa yanapambiza, lakini tuna kiini kile kilichopo kwenye kalenda ambacho wameandika kifupi kifupi kabisa kwamba kuwapongeza wachungaji kitaifa wale wenye kalenda ya TAG, na ndicho tunachotaka kwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na MC atatuongoza vizuri kabisa hapa. Sasa nataka nitoe taratibu tu, usije ukachanganyisha mambo. Tutaanza sasa, sio muda mrefu tunaanza kupepea. Tunaanza na baraza la wazee wa kanisa. Sasa katibu wa kanisa kama yupo, kuna kipengele cha bahasha pale, tunaomba ututafutie wazee bahasha ya kupepea pale mbele kipengele hicho. Kama yupo katibu wa kanisa popote alipo, Mama Jeni atutafutie bahasha wazee. Halafu litafuata baraza la mashemasi. Baraza la mashemasi, msichanganyishe zile bahasha za mitaa, hiyo mtapewa wakati mwingine. Baada ya hapo viongozi wa idara. Sasa mzee anapotongoza hapa atakuwa anajua anawapanga foleni kinamna gani. Baada ya hapo kinachofuata ni bahasha za idara. Tuna idara nyingi hapa kanisani na zinajielewa. Halafu baada ya hapo ni kupepea kwaya ya wamama. Sasa nyinyi wamama ninyi mtakuwa mnapepea, mmetangulia na wimbo wenu, na wamama wote mnaifuata hiyo kwaya, halafu nampa mkono mchungaji, mnaenda. Halafu inakuja tena kwaya nyingine ya CMF hapa na wimbo wenu. Mkiona ninyi wanaume wameanza hawa, basi na wanaume wote isipokuwa vijana wa CS, wanaume wao unajijua nimevaa suruali na ndevu zimo, basi unafuata hiyo kwaya.
Asante Mwokozi wangu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi wangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi wangu. Asante kwa uzima, asante kwa upendo, asante Bwana Yesu, asante Mwokozi wangu.
Naomba tokea huko. Wanatokea hapo, wanatokea hapo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi wangu.
Viongozi tuwai, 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 tuwai. Nyie viongozi wa idara mnajijua.
Asante kwa uzima. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Jamani, kwa Yesu kuna raha. Kama unaweza kupiga kigelegele, piga twende. Twende kinanda, twende.
Tunaweza tukasimama jamani, wakati tunatoa tunaweza tukasimama tukamchezea Bwana.
Muziki kwa Yesu huo. Kama si wewe Yesu, ningekuwaje? Kama si wewe Yesu, ningekuwaje?
Naomba mpepee, mpepee, tuzione, tuzione. Naomba
Bahasha sana, anafanya makubwa sana.
tuongoze, tunaeleza haraka.
Mungu wetu mkubwa sana, anafanya makubwa.
Naomba tuwai, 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 mitaa, mitaa, mitaa. Sio kama umeshika shilingi 100.
Atatujilia kama mvua ya vuli, kwa maana Bwana
Cheza ingependeza.
Tupambane tung'ang'ane, tusipatishe namna ya dunia hii. Tupambane, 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 mioyo yetu itulie kwa Bwana, Bwana, Bwana. Yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Tumche yeye Bwana, maana yeye ni chanzo cha maarifa. Tumche yeye Bwana, maana yeye ni chanzo cha maarifa. Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake. Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake. Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili. Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili.
Haleluya.
Tupambane tung'ang'ane, tusipatishe namna ya dunia hii. Tupambane, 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 mioyo yetu itulie kwa Bwana, Bwana, Bwana. Yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Tumche yeye Bwana, maana yeye ni chanzo cha maarifa. Tumche yeye Bwana, maana yeye ni chanzo cha maarifa.
Sawa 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 sawa. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu mfalme. Ah, we. Woo. Hiyo. Ah. Hiyo.
Ametutembee kidogo haraka kidogo. Naomba kwa kanisa mtulie na asiye zimtulie.
Mungu namba moja,
Tutawapa muda wenu.
muweke namba moja.
Namba moja.
Ofisini kwako mweke namba moja. Kazini kwako mweke namba moja. Kazana kumjua, kumjua. Neno lake kulijua, kulijua. Kazana kumjua, kumjua. Neno lake kulijua, kulijua. Maana anasema mtafuta kwa bidii watamwona. Maana anasema mtafuta kwa bidii watamwona.
Sawa sawa.
Bwana,
Watu wamefurahi kabisa, wamefurahi. Hata wazee naona wamefurahi, maana Bwana ametujulia kama mvua ya Mungu. Una vinono hawa. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Safi sana. Hebu kisikike kigelegele cha mtu mmoja namna hii kwa Yesu, kigelegele cha mtu mmoja.
Haleluya, haleluya. Wababa, naomba mpeleke wimbo wenu kule mtakaoingilia.
Namba moja.
CMF, naomba mpeleke wimbo huko. Tunaochangamka lakini. Hawataingia na wimbo wao. Mbona mpeperushi mmeshika mkono?
Step zenu tuzione, sio kama mmepima haya hapo mpige hizo step. Njooni mkae hapo mpaka waishi.
Wamebeba. Waandishi wa habari wanachukua tukio haraka haraka. Na mwana Salimu pale na suti. Safi sana. Tunasema mchungaji, tuko pamoja. Umefanya mambo makubwa. Yale ambayo Mungu amekuongoza kuyafanya. Tunakupongeza. Wanasema tuko pamoja mchungaji. Sawa.
Hapo sawa.
Safi sana.
Yes.
Wanakumbusha kwamba sisi ni vijana, hatuwezi kucheza kama wazee, tunacheza namna hii.
Hapo sawa, hapo sawa, sio? Nimewaelewa. Asante.
Sio
Asante sana. Unajua vijana, hizi ndio kazi zetu, si ndio?
Haleluya.
I say.
Wakipita kumpa mkono wapongezi kwa mchungaji, kwamba mchungaji, tunashukuru sana, umetulea sana kwa mafundisho na unatuombea, umefanya mambo makubwa, tuko pamoja.
Njooni huku chipukizi, huku.
Chipukizi, nenda hapa, mbele hapa, mbele hapa,
Wengine tukae, njooni hapa.
ongeza hatua kidogo hapo, alafu unageukia kwa mchungaji, unageukia kwa wachungaji namna hii. Leo tulitangaziwa kwaya zote ni madhabahuni kuangalia namna hii. Hawa ndio chipukizi, wanasema tuna nguvu kuliko sisi. Hao
Yes.
ni wengi, ni wengi sana. Namwona hata binti naye yuko kwenye kundi. Safi sana sisi.
Chipukizi na CS sijaona aliyeshinda. Tabidi ningekuwa na muda ningerudi. Ongeza sauti, ongeza sauti wimbo.
Ndio marafiki zake wakubwa wa babu. Wakati wewe unapomwona mchungaji, wakati mwingine unamwacha pite, hawa wanaenda wanamuwao babu. Ni marafiki zake sana hawa, wanampenda mno. Safi sana.
Hawa ni rafiki zake sana, kwa hiyo tutawaacha tuwape
Hawa ndio marafiki zake wakubwa, wanampenda sana babu. Usifanye lolote kwa babu. Safi sana.
anawapaga soda.
Namna hii watoto wetu wazuri kabisa hawa, nao hawako nyuma, bado wanasema mchungaji, asante babu kutuombea babu, tuongezeke. Wanaweka zawadi zao vizuri, kisha wanamfuata babu, wanampa mkono kwamba babu, tunashukuru kutuombea, tena unatupenda babu, na sisi tunakupenda babu. Wow, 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 wow. Hao ndio marafiki zake wakubwa, ndio na wana furaha kweli wenyewe, wanafurahi sana kupata hii neema leo hii ya kumpongeza babu wao. Safi sana. Alafu wenyewe wamefurahi sana. Alafu hongereni Hapo hapo. Nzuri sana. Safi sana. Kama huna wivu basi piga vigelegele kwa ajili yao.
Msaidizi. Huri wetu leo, mchungaji wa vijana, tuwaombeni, tuwaombeni kanisa, tuwaombeni, tuwaombeni kanisa, tuwaombeni, tuwaombeni kanisa, tuwaombeni. Musa wetu leo ndiye mchungaji, mchungaji mkuu ni Bwana Yesu. Musa wetu leo ndiye mchungaji, mchungaji mkuu ni Bwana Yesu. Tuwaombeni kanisa, tuwaombeni, tumuombeni mchungaji, tumuombeni, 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 tumuombeni mchungaji, tumuombeni kanisa, tukimuombea Mungu, sisi kanisa pia Mungu, wewe pia Mungu, Mungu, sisi kanisa pia Mungu, sisi kanisa na pia Mungu. Musa wetu leo ndiye mchungaji, mchungaji mkuu ni Bwana Yesu. Musa wetu leo ndiye mchungaji, mchungaji kanisa la Bwana na pia Mungu, wewe na pia Mungu, wewe.
Kwa ushirikiano chanya ambao mmekuwa mnanipa, na kwa kweli kama kuna kitu kimefanyika ni matokeo ya mioyo yenu iliyo wazi, mioyo imefunguka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu awabarikini sana, mseme tena amina. Mtalipwa na Bwana msipozimia mioyo kama Biblia inavyosema, na tuendelee kufanya hivyo na kuzidi. Mimi naahidi nitajitahidi Bwana anavyoniwezesha na mama mchungaji kufanya kila linalowezekana kuona kwamba nye watu wa Mungu katika safari ya kwenda mbinguni hampungukiwi na chochote kinachopasa uzima. Nimshukuru sana mgeni wetu rasmi, mwangalizi wetu Nash, wanasema wenyewe kule Njombe, nimeona wamemfupisha jina wanaita mzee Nash. Shukuru sana Nash kwa kukubali mwaliko. Hawa wazee waliniomba ni wasemee, Na nashukuru sana pale ulipokubali na nikawarudisha, amekubali na nikaomba muendelee kwa kukubali kanisa lake zuri sana pale Hagafilo. Mimi nimefika na ofisi yake ya uangalizi pale Njombe mjini na huduma alionayo na kuja kushiriki pamoja na sisi. Mungu awabariki sana. Umesuza mioyo ya wazee wa kanisa, kama sio kanisa lote zima kwa ujumla. Mungu akubariki sana. Muda wetu sio rafiki na Biblia inaagiza tukomboe wakati, lakini mimi na mama tumefurahi. Mama kama umefurahi, hebu simama wapungie mikono wale watu kama umefurahi. Jamani, mama amefurahi. Huyu bibi harusi wa tarehe 25, bibi harusi wa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 1987. Msajili wetu wa ndoa ni Askofu Mkane, na tulifungia Kilolo pale wilayani, na anaendelea kwa bibi harusi mpaka leo. Mtoto wake ni bibi, lakini Mungu mwema bado tunapendeza. Pigie Bwana Yesu makofi.
Wamama wangapi wanampenda mama mchungaji? Ndio maombi yangu ninayowaombea leo. Una 5,000, 10,000. Ah, mbarikiwe na Yesu. Mbarikiwe sana na Yesu. Shida zote zikaondoke, matatizo yote yakaondoke, changamoto zote zikaondoke, familia zenu zikawe salama, ndoa zenu zikawe salama, shughuli zenu zote zikafanikiwe. Safi kabisa, safi kabisa. Leta hela nzuri kabisa kwa mama yako hapo. Safi kabisa. Ah, yani mnanibariki sana nyi wa mama. Alafu wa mama tunaweza. Sisi ni jeshi kubwa. Ah, tabasamu jamani wa mama. Leo ni siku yenu leo. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Ah. Kabisa. Yes. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Safi kabisa. Oh, wamama ungeni huku, ungeni huku, ungeni huku. Ungeni huku, ungeni kwa wamama huku. Kuna zamu ya wanaume baadaye. Wanawake, mabinti, wote mnaunga huku. Na nyinyi wanawake, safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa. Ehe. Ay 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 ay. Ah. Leo ni siku njema wanawake. Mungu ametuandalia siku maalum ya kuonyesha upendo wetu. Ay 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 ay. Vizuri kabisa. Haleluya. Ah, mnanibariki nyi wa mama nyi. Safi kabisa. Halafu mlivyo tabasamu. Yaani hamuhitaji kudaiwa tabasamu. Ay ay ay. Ah, safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Ay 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 ay. Ah, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Twende. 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 Yesu awakumbuke. Yesu awainue. Yesu awainue. Ah, nafasi zenu maofisini zikapande. Mungu akawaletee wateja wengi kwenye biashara zenu. Mungu akawakumbuke watoto wenu, akawafikishe vyuo. Oh, ninamuona mama anawaombea kabisa, amekaa kwenye kiti hapo anawaombea. Wamama wa maana sana ninyi. Safi kabisa. Woo! Ah, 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 ya, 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 ya. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Waswahili wamesema hivi. Safi kabisa. Ay, ay, ay. Wanaume si tuwaunge jeshi kiwe sana, nyumba zenu zikatakate, nyumba zenu zikainuliwe, nafasi maofisini zikaongezeke, mkamiliki na kutawala. Safi kabisa. Ah. Haleluya.
Nzuri nyie. Aya. Ya mwaka mzima tuko mwishoni. Bwana ametushindia kupitia mtumishi wake. Alikubali kunyenyekea, alikubali kuomba, hakuna hata unywele mmoja uliopotea. Wote tuko wazima, tunavuka mwaka kwa kishindo. Wanawake nisaidieni vigelegele kwa ajili ya taifa kubwa. Wanawake mnaweza mkapiga hata makofi. Najua taifa kubwa linatakiwa lipigiwe makofi. Safi kabisa. Wanawake na ninyi simameni basi. Simameni, pigeni makofi, msijizeeshe mapema. Haya. Haleluya. Watu wamebarikiwa, wanakuja kwa tabasamu, wanamtafakari Bwana kwa matendo yake makuu. Safi kabisa. Safi kabisa. Oh. Haya. Wamama vigelegele. Oh. Inua mikono yako juu, simama pale ulipo. Ibarikiwe mashamba yako, yabarikiwe mifugo yako, ibarikiwe roho yako, ibarikiwe mahusiano yako na Mungu yakawe vizuri. Mungu akupe neema. Wale watoto ambao wengine wanasoma, wengine wana changamoto, wengine taarifa zao umezipokea mbaya, ninazifuta hizo taarifa, ninapanda taarifa zilizo nzuri. Mungu akupe neema. Walioko awali, walioko shule ya msingi, walioko sekondari, walioko vyuo, Bwana washike, Bwana wakamate, walioolewa, waliooa, Bwana washike, Bwana wakamate, kila jambo liweze kufanikiwa. Ile shughuli yako iliyo katikati ya watu ambao wanavizia, wanafanya mambo mabaya, Mungu akaisimamie, Mungu akaibariki. Ule ujenzi wako ulioishia njiani, Mungu akauinue, Mungu akakupe neema ya kumalizia, akakufungulia milango ya baraka. Kila mpango uliopanga kwenye maisha yako ukafanikiwe, ukainuliwe. Bwana akakukumbuke, Bwana akakupe neema, Bwana akakujalie. Oh, Bwana wa majeshi.
Daraja langu katika siku zangu zote, wewe ni Mwokozi wangu, ndiwe tumaini langu, wewe ni Mwokozi wangu, ndiwe tumaini langu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho. Huku mkimwimbia Mungu wenu kwa neema mioyoni mwenu. Huku mkimwimbia Mungu wenu